Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika ya Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko. Right, muda umebaki mchache sana kuelekea katika mechi ya mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika kati ya Young Africans dhidi ya Mamelodi, Yanga akiwa ugenini kule Afrika ya Kusini. Na tayari mabenchi ya ufundi timu zote mbili zikiongea vile ambavyo maandalizi ya michezo hiyo, ambayo mchezo huu ambao utachezeka kesho majira ya saa 3 usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kwa kule Afrika Kusini itakuwa ni saa 2 usiku. Tumemwona kocha Miguel Gamondi ameongea maandalizi yake na kocha Rulani Mokwena pia akiwa ameongea maandalizi kwa upande wa Mamelodi Sundowns. Hapa baadhi ya vitu ambavyo ameviongea mwalimu Miguel Angel Gamondi tunaenda kuvidiscuss hapa tuweze kufahamu mchezo wa kesho utakuwa ni wa aina gani kutokana na maandalizi yake katika press conference ambayo imefanyika leo kabla ya mechi, akisema kwamba utakuwa ni mchezo mgumu, lakini lazima baada ya dakika 90 kuwe na mshindi mmoja. Mpaka sasa mchezo uko 50-50, bado kila timu ina nafasi. Tuko hapa kuhakikisha tunapambana kupata matokeo mazuri, kocha mkuu Miguel Gamondi. Lakini pia akiendelea kusema kwamba siwaandai wachezaji wangu kwa ajili ya historia ya Mamelodi, naandaa timu yangu kutokana na dakika 90 zinazokuja. Tunaamini kazi tuliyoifanya kwenye uwanja wa mazoezi, tuna imani na wachezaji na mashabiki wetu, haitakuwa rahisi kwetu na hata kwao pia, kimaanisha kwamba hii ni mechi tafu tofauti na vile ambavyo watu wanaichukulia, labda Mamelodi ana advantage kubwa kwenye makaratasi. Mwalimu Miguel Gamondi anasema 50-50, anakiamini kikosi chake kina wachezaji ambao wana uzoefu na ari ya upambanaji, kwa sababu akisema hata msimu uliopita walicheza wachezaji katika kombe la shirikisho barani Afrika, walifungwa wakiwa nyumbani, lakini walipata ushindi ugenini. Bao la kikanuni ndilo ambalo liliwanyima taji. Clinton Epmark, tumerejea tena.
Kabisa kabisa Babu Ali.
Tunasikia kauli ya kocha Miguel Angel Gamondi akisema haandai timu yake kwa ajili ya Mamelodi Sundowns, ila anaandaa kutokana na dakika 90 vile ambavyo zinavyokuja. Hii inatengeneza tafsiri gani kwenye mchezo kwa hivi vyote ambavyo ameviongea mwalimu Gamondi?
Kabisa Babu Ali, Miguel Gamondi ameweza kuzungumza vyema zaidi kwamba haandai timu yake kwa historia ya Mamelodi. Mamelodi jinsi ambavyo kwa sasa ilivyo historia yake kwamba ni timu ambayo wao kufika fainali ni jambo la kawaida sana. Kwa hiyo ndio maana Gamondi anasema haandai timu yake kwa ajili ya historia ya Mamelodi, bali anaandaa timu yake kwa ajili ya dakika 90, namna gani ambavyo atakwenda kuzimaliza dakika 90 nchini Afrika Kusini. Na ukitazama eneo lingine ambalo alijaribu kuweza kuzungumzia Miguel Gamondi kwamba anaamini wachezaji wake wako bora zaidi na wana uzoefu wa mashindano ya CAF. Akizungumzia msimu uliopita Young Africans waliweza kufika kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Waliweza kupoteza nyumbani lakini wakaenda kupata matokeo mazuri ugenini wakapata ushindi, lakini waliweza kukosa ubingwa kwa kanuni ya bao la ugenini, ndio kitu ambacho kiliwaathiri kwenye msimu uliopita. Lakini this time wako kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika na hivi sasa ni robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na huu ni mchezo wa pili wa mkondo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa ni game nyingine mpya kabisa na game ambayo ina approach mpya kabisa, kwa sababu ukizingatia kwenye mchezo wa raundi ya kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa Young Africans kuna wachezaji wao muhimu zaidi wa kikosi cha kwanza waliweza kukosekana, akiwepo Aucho, Pacome pamoja na Yao Kouassi. Na kwa upande wa Mamelodi Sundowns nao walikosa mchezaji wao muhimu kabisa kwa kikosi cha kwanza Zwane, kama ambavyo tunafahamu alikuwa na suspension ya kucheza ya kupata kadi tatu za njano, akaweza kukosekana katika mchezo dhidi ya Young Africans. So far kesho Mamelodi watakwenda kupata huduma ya Themba Zwane, lakini pia Young Africans watakwenda kupata huduma ya kina Pacome pamoja na Aucho na Yao kama atakuwa fiti kuelekea katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo pia ni advantage ambayo timu zote mbili watakwenda kuzipata, lakini hasa hasa kwa upande wa Young Africans kwa sababu wanaonekana wachezaji watatu katika maeneo tofauti tofauti, eneo la ulinzi, idara ya kiungo na idara ya ushambuliaji ndio wanarejea kwenye mchezo. Kwa hiyo ni advantage kwa upande wa Young Africans, lakini yote kwa yote tusubiri kuona namna gani ambavyo walimu watajipanga kimbinu. Upande wa Miguel Gamondi wa Young Africans, upande wa Rulani Mokwena wa Mamelodi Sundowns, namna gani ambavyo atakuwa na game approach nzuri kila mmoja kuelekea katika mchezo wa kesho. Na mchezo wa Benjamin Mkapa ulikwenda kutoa taswira ya walimu wote wawili kimbinu zaidi kuelekea katika mchezo wa kesho. Binafsi kwa upande wangu naona Young Africans bado mbinu ambayo itakwenda kuwavusha kwenda kwenye hatua ya robo finali, ya kwenda nusu finali kuweza kumtoa Mamelodi Sundowns ni ile ile, wacheze mid block au low block, wakabie chini ama wakabie katikati, kuhakikisha kwamba wanafunga zile space ambazo Mamelodi Sundowns itakuwa ni ngumu zaidi kuweza kukaa na mpira muda mwingi zaidi. Na kitu cha Mamelodi ambacho wanaweza kukitumia katika mchezo wa kesho, huenda labda kupata matokeo mazuri, ni namna ambavyo watakuwa vyema zaidi kwanza kwenye eneo lao la ulinzi, kuona namna gani ambavyo Young Africans hawatopata nafasi au chance ya kuweza kupata bao la ugenini, cha kwanza iko. Lakini cha pili, wao namna gani ambavyo watakuwa wanajaribu kuweza kupossess muda mwingi zaidi kuweza kuwashambulia Young Africans. Kama Mamelodi Sundowns watacheza kama ambavyo wamecheza Benjamin Mkapa, naiona nafasi ya Young Africans kwenda kwenye hatua ya nusu finali. Watu wanaweza kujiuliza kwa nini labda mimi nazungumza hivyo. Cha kwanza kabisa, Mamelodi Sundowns wameonekana wakikutana na timu ambayo inacheza mid block au low block, wao wanatumia nguvu nyingi zaidi kwenda kufungua wapinzani, wanaacha space nyingi zaidi zao kuweza kushambuliwa, na ndio maana tulishuhudia Young Africans ikapata si chini ya chance 5 na wakashindwa kuweza kuzitumia, wakashindwa kuweza kuwa wafanisi. Kwa hiyo kama Young Africans watacheza kwenye mbinu yao ile ile ya mid block, itakuwa ni ngumu sana Mamelodi Sundowns kuweza kupenya kwenda kwenye lango lao, lakini pia inakuwa ni rahisi sana kwa Young Africans pale endapo wanafanya interception, inakuwa ni rahisi sana wao kuweza kutumia counter attack na kuweza kupata mabao. Kwa so far hilo ninaliona litakwenda kutokea katika mchezo wa kesho, kwa sababu Mamelodi watahitaji kupanda kwa muda mwingi zaidi kwenye lango la Young Africans ili kuweza kutengeneza hatari nyingi zaidi na kuweza kupata mabao. Lakini football inasema kwamba unapokuwa muda mwingi sana ukiwa unashambulia, basi upo kwenye riski kubwa sana ya wewe kwenda kufungwa bao. Ita depend shape yako ya ulinzi ni namna gani, ni muda gani inatumia kuweza kurecover. Kwa Young Africans waende kutumia madhaifu hayo ambao wako nayo Mamelodi Sundowns, hususani kwenye upande wao wa kushoto, ni rahisi sana Young Africans kuweza kutengeneza mabao, ambapo kesho tutakwenda kumuona Yao Kouassi kama atakuwa fit pamoja na Pacome kama atakuwa fit kwenye upande wa kulia mwa Young Africans, lakini upande wa kushoto mwa Mamelodi Sundowns ndio uchochoro ambao Young Africans wakiweza kutumia wanaweza kuandika historia katika siku ya kesho. Babu Ali.
Mwalimu bwana ameongezea kusema kwamba ameulizwa hapo swala la wachezaji ambao watakuwa majeruhi.
Kabisa.
Anasema kwamba tunasubiri kuona itakavyokuwa leo kwenye mazoezi ya mwisho. Tunaweza kumpata mchezaji katika wale ambao waliokuwa majeruhi. Ni kweli tunaiwaza nusu fainali ya CAF, lakini tunajali pia usalama wa afya za wachezaji wetu. Young Africans haichezi mashindano haya peke yake.
Kabisa.
Hiyo kauli ya mwalimu inatengeneza taswira gani? Ni kwamba katika sisi tunavyodhani kuna wachezaji ambao walikosekana mchezo uliopita wanaweza kaingia wote kwenye kikosi, au tunabaki na kauli ya mwalimu kusema kwamba yeye mazoezi yake ya mwisho leo Ndio atamuonyesha nani ambaye anaweza kwenda kupatikana kwenye mchezo wa kesho.
Yes, kabisa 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 Babu Ali. Bila shaka kwangu mimi natarajia kuona mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi cha Young Africans kwa sababu wachezaji wa Young Africans, Pacome alishapona majeruhi lakini alikuwa amekosa fitness na ndio maana akakosa kucheza mchezo wa Dar es Salaam. Lakini Khalid Aucho naye hivyo hivyo alishapona lakini amekosa fitness kucheza katika mchezo wa Dar es Salaam. Na imani amepata muda mwingi zaidi wa kuweza kurecover. Kwa hiyo moja kwa moja atakwenda kuingia kwenye kikosi. Hofu yangu kwa Yao Kouassi, kwa sababu japo ameweza kusafiri na timu, hii inatengeneza tafsiri gani kwamba mchezaji yuko fit na ndio maana ameweza kusafiri na timu. Kwa bila shaka na imani kwamba kurejea kwa hawa wachezaji kwenye kikosi cha Young Africans kitakwenda kuweza kubadilisha kufanyika rotation kwenye kikosi tofauti katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama Yao Kouassi atarejea, atakaa kwenye fullback ya kulia, lakini nafasi yake ambayo alichukua Dickson Job atatoka upande wa kulia na kuweza kurudi sasa kwenye eneo la center defender, defender wa katikati. Na kwenye nafasi ya Khalid Aucho as number 6, mchezo wa Dar es Salaam alichukua Jonas Gerald Mkude, basi nafasi yake atakwenda kucheza Aucho, Jonas Gerald Mkude akianzia bench. Lakini kwenye safu ya ushambuliaji tumeona Miguel Gamondi alichezesha double striker, lakini mmoja akamtupa pembeni upande wa kushoto ambaye ndiye alikuwa Kennedy Musonda. Katikati mshambuliaji wa kati alianza Clement Mzize. Kwa hiyo kurejea sasa kwa Pacome, nahisi Pacome atakwenda kuchukua flanks moja, aidha kushoto ama kulia, akigawana na Max Nzengeli Mpia. Itakuwa ni advantage kubwa sana ya wao kuweza kufanya mashambulizi kwa sababu Pacome namna ambavyo anatumia nafasi, cha kwanza ufanisi wake kwenye kutumia nafasi, aidha timu ambapo pale imeshindwa kuweza kupata bao, basi yeye juhudi zake binafsi anahusika kwenye mabao mengi zaidi ambayo amefunga kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwani mchezaji ambaye atakwenda kuongeza kitu special katika mchezo wa kesho kuhakikisha kwamba Young Africans inakwenda kupata matokeo mazuri zaidi. Na Gamondi bado ameendelea kuweza kunguruma kuhutubia taifa kabisa kabisa.
Yes. Anawapa matumaini wa Tanzania.
Anasema kwamba mechi yake ya mwisho yeye kuweza kucheza kwenye uwanja ambao kesho Young Africans watakwenda kucheza, alishapata matokeo kwa kumfunga Mamelodi Sundowns kwa mabao 2-1 alipokuwa Platinum Stars, Miguel Gamondi. Kwa hiyo bado anaendelea kuweza kuwatisha Mamelodi Sundowns kwamba anajua vizuri na anajua vizuri uwanja namna gani ambavyo atakwenda kutumia. Hiyo ni advantage nyingine Babu Ali. Mkiwa vitani mnapambana, ni njema zaidi wewe
Kuna muda uweze kuhatisha mtu.
kuweza kujua mpinzani wake mazingira yake yakoje. Kwa hiyo ukimtafuta uani hakupatikana, basi utajua kabisa huyu atajificha kibarazani. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi ya kuweza kutuma makombora yako na kuweza kuishinda hiyo vita. Ndio kitu ambacho anakizungumza hapo Miguel Gamondi.
Tena Gamondi anakuambia nina heshima kubwa katika nchi hii na nataka kuwafurahisha Watanzania ambao wanaishi hapa. Nilikuwa na hiyo timu, walikuwa na Platinum Stars, alifunga goli 2-1 Mamelodi, lakini sasa hivi anarudi akiwa na Young Africans.
Kabisa kabisa. Na kitu ambacho kizuri au Young Africans anapata advantage kubwa sana kuweza kuwa na watu ambao wako kwenye squad ya Young Africans, lakini pia wengine ni raia wa Afrika Kusini, lakini wengine pia kama ni yeye mwenyewe alishai kupita Mamelodi Sundowns, kwa anaijua nje ndani makazi ya Mamelodi Sundowns ni ya namna gani. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi ya wao kuona namna gani ambavyo atakwenda kucheza. Na ukitaka kugundua hilo Babu Ali, tazama katika mchezo wa Dar es Salaam, Benjamin Mkapa.
Yeah.
Ndio mara ya kwanza tunaona Miguel Gamondi ana pack bus kwenye ule mchezo. Gamondi ameweza kufunguka kwa CR Belouizdad ugenini, akashindwa kuweza kupata matokeo. Hajakutana na CR Belouizdad, lakini ameenda kufunguka ugenini. Nilijiuliza sana kwa nini katika uwanja wa Benjamin Mkapa alipaki basi. Hii inaonesha au inatengeneza tafsiri gani? Anajua vizuri Mamelodi nje ndani. Falsafa ya Mamelodi ni kuweza kumiliki mpira, na anajua timu ambayo inamiliki mpira ubora wao unakuwa namna gani. Ukiwaachia space watakuwa mapema kabisa Babu Ali.
Na mara kabla ile mechi ya Benjamin Mkapa, wachambuzi na watu wengi walitengeneza tafsiri moja kwamba tutashuhudia soka fulani zuri kwa sababu timu zote zitakuwa zinapishana, zinacheza zote mpira eneo la kati, lina viungo wengi, Lakini tunaenda kushuhudia tofauti, Yanga ikiwa aina nyingine, hakuna timu ambazo zilikuwa zinapishana na timu ambayo imejaza viungo wengi, labda Mamelodi kwa upande wao wakaachwa na falsafa yao, Yanga ikabadilika na kuwa klabu ya tofauti na siku zote.
Ndio hivyo Babu Ali, issue ilikuwa kama ambavyo anasema Miguel Gamondi, yeye anaandaa dozi kulingana na mpinzani ambaye anakutana naye.
Na mchezo husika dakika 90 zinakuja.
Kwa hata game approach anaiandaa kulingana na mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye. Na ndio maana tumeona kwamba ameweza kuwa surprise watu wengi zaidi kwa namna ambavyo alikuwa kimbinu. Lakini mimi tangu awali nilikuwa nazungumza kwamba Young Africans wakikutana na Mamelodi, njia sahihi au mbinu sahihi ambayo atakwenda kuitumia na wakaenda kupata matokeo mazuri ni kutumia counter attack, kwa sababu atakuwa wana mianya, wanaziba mianya ya Mamelodi kuweza kupossess na mpira na wao wanatengeneza counter attack, kwa sababu Young Africans wana wachezaji wengi zaidi ambao kwenye eneo hilo kutumia counter attack wanaweza kuzitumia vizuri kabisa. Na kwa upande wangu mimi naona kwamba kikosi ambacho Miguel Gamondi kesho aweze kuanza nacho, golini kama kawaida, Diarra ataofa vitu vingi Young Africans. Cha kwanza ni mchezaji ambaye kwanza anapenda kuanzisha mashambulizi kwa haraka zaidi, na mashambulizi yake yanakuwa sahihi 60% mpaka 70% kwa pasi zake ambazo anapiga. Anaweza kuanzisha mashambulizi kwa pasi ndefu zaidi au anaweza kuanzisha mashambulizi kwa pasi fupi, lakini ni sahihi zaidi na zinafika kwa mpinzani. Kwa hiyo kwanza kwa Diarra, Young Africans watakwenda kupata advantage hiyo, mbali na kazi yake mama ya kuweza kuzuia. Fullback ya kulia Yao Kouassi ni mzuri zaidi kwenye kushambulia, anaongeza namba na kuweza kutengeneza nafasi nyingi zaidi, lakini pia kwenye kuzuia ni mzuri zaidi kwa sababu ana energy kubwa na speed, anapanda na kushuka, ni advantage kwa upande wa Young Africans. Fullback ya kushoto kwangu mimi katika mchezo wa kesho aanze Joyce Lomalisa kuliko kuanza Kibabage. Kibabage ni mzuri zaidi timu ambapo itakuwa first team kwenye mechi, lakini kesho Young Africans watakwenda kuingia kama second team kwenye mechi. Kwa hiyo muda mwingi zaidi Mamelodi ndio atakuwa anamiliki mpira na Young Africans muda mwingi zaidi watasafa kuweza kufanya interception, kuweza kupola mali na kuweza kutengeneza mashambulizi. Kumpata Joyce Lomalisa inakuwa ni rahisi zaidi. Joyce Lomalisa hata akiwa katikati ya uwanja ana uwezo wa kupiga cross na ikaweza kuleta madhara kwa mpinzani. Sio kama Kibabage mpaka amalize mapana ya uwanja ili aweze kupiga vipas na timu iweze kushambulia.
Pia kama kwa Yanga kwa kesho watahitaji kufanya counter zile. Lomalisa yuko vizuri. Mechi iliyopita niliona kuna kitu alikifanya, alipiga kama penetration pass ikiwa anatokea kule kule kwake pembeni mpaka kwa Kennedy Musonda, yani pasi ambayo inatokea pembeni na chana uwanja mpaka kwa Kennedy Musonda. Ndio mpira ambao aina ya kesho Young Africans anatakiwa kucheza, kwa sababu tukiangalia muda mwingi watakopo nyuma, kwa hiyo wanahitaji mtu ambaye anaweza kupiga mipira sahihi na kwa wakati ikafika.
Kabisa kabisa. Kwa akianza Joyce Lomalisa Mutambala itakuwa ni vyema zaidi kwa Young Africans kuweza kuanzisha mashambulizi, kwa sababu ni mzuri zaidi wa kuweza kuagizia makombora ya mbali zaidi kutumia crossing, na cross zake namna ambavyo anazipiga haziendi direct, basi zinakunja kona, inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kuwachanganya wapinzani. Lakini mabeki wa kati hapa sasa ndo kutakuwa na kashikashi. Kwa upande wangu mimi Young Africans, kwa sababu inahitaji kuweza kupata matokeo mazuri na wao pasipo kuweza kuruhusu bao, aanze Dickson Job na Ibrahim Hamad Bacca, kwa sababu Bakari Nondo Mwamnyeto tumeona kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu kuna baadhi ya mechi mistake zake ndio imesababisha mpaka scoreboard kuweza kubadilika. Mfano mzuri katika mchezo dhidi ya Al Ahly uwanja Benjamin Mkapa, mistake yake yeye ambayo imepelekea Diarra kuweza kumiss ile save ndio ikafanikisha Al Ahly kuweza kupata bao na kuweza kutengeneza mlima kwa Young Africans mpaka anakuja kuchomoa bao. Kwa katika mchezo wa kesho ni mchezo ambao unahitaji mchezaji awe mtulivu muda mwingi zaidi, lakini kitu ambacho anakifanya kiwe na usahihi kuanzia 60% na kuendelea. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi mabeki wa katikati Ibrahim Hamad Bacca pamoja na Dickson Job. Namba 6 Khalid Aucho ni mchezaji ambaye anasifika kwa kupiga pasi, lakini pia ni mchezaji ambaye ana tenki kubwa zaidi, yani ana energy kubwa kuweza kupambana ndani ya dakika 90 pasipo kuweza kuchoka kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni advantage kwa Young Africans kwa sababu wanapoanzisha sasa mashambulizi, atapofanya interception ni rahisi zaidi yeye kuweza kupiga counter attack kwa kutumia pasi ndefu zaidi kwenda kwenye safu ya ushambuliaji. Lakini eneo la namba 7 upande wa kulia, upande wangu mimi ningeanza na Pacome, kwa sababu Pacome na Anayao wanakuwa na partnership nzuri zaidi.
ya wao kwenda kushambulia, hususan wanakuwa na advantage kubwa zaidi wakicheza upande wa kulia. Kwa hiyo nitampa namba 7 Pacome. Namba 8 kama kawaida Mudathiri Haya ana sifa ya kuweza kukabia juu zaidi, kukaba zaidi, ndio asili yake, kufanya pressing kwenye eneo la tatu la timu pinzani. Hasa hasa kwa katika mbinu ya kesho akiwa anashuka chini zaidi kuweza kumlinda Aucho, inakuwa ni rahisi zaidi ya kipola mali, anamtazama Pacome uko wapi au anamtazama winga wa kushoto, ambao kwangu mimi sasa kwenye mchezo wa kesho angeweza kuanza Augustine Okrah kama winga wa kushoto, kuona namna gani ambavyo naye atakwenda kuwa na mchango mkubwa zaidi, kwa sababu inahitaji mchezaji mwenye spidi zaidi counter attack. Kwa hiyo kama counter inahitaji mchezaji mwenye spidi Young Africans kwa mawinga ambaye huenda asilia na ana spidi kubwa zaidi ni Augustine Okrah ambaye ataweza kucheza kama namba 11. Nambari 10 Babu Ali ni Stephane Aziz Ki, lakini pia nambari 9 kwangu mimi ningeanza na Clement Mzize kwa sababu ni mchezaji ambaye ana spidi kubwa zaidi, lakini pia ana energy ya kutosha, tofauti na Kennedy Musonda.
Clement.
Japo Kennedy Musonda uzoefu unambeba zaidi kwa sababu ni mchezaji ambaye wa timu ya taifa ya Zambia na anapata namba ya kuweza kuanza nchini Zambia. Lakini kwa Clement Mzize japo ana makosa madogo madogo, lakini ni mzuri zaidi, atakwenda kuofa vitu vingi zaidi Young Africans. Huku ukimwacha benchi akiwa anasoma mchezo Max Nzengeli mpya, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana speed, ana energy kubwa zaidi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unaweza kumwacha benchi huku akiwa anatazama mchezo. Kwa hiyo na imani Young Africans wakiweza kuanza hivyo kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza, wanaweza kupata bao zaidi kama atakwenda kuwa wafanisi zaidi katika mchezo Babu Ali.
Yes, tumeangalia press conference ambayo ameifanya kocha Miguel Gamondi akizungumzia maandalizi ya kikosi chake, na amezungumza mengi sana, uzoefu na timu za South Africa, ikiwa Mamelodi Sundowns akisema mara ya mwisho akiwepo pale alifunga bao 2-0, bao 2-1. Lakini kubwa pia zaidi, Skudu Makudubela ameongea kwa niaba ya wachezaji akisema kwamba kama wachezaji wanahakikisha yoyote ambaye atapata nafasi anaipambania timu kuweza kutinga mbele hatua ya nusu fainali. Kwa haya yote ambayo tumeyadiscuss, tuachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV.
Kabisa. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.